Usajili umefungwa, mashabiki wa Yanga ni kama wamepoa. Tupo na mzee wa Utopolo leo ataanza kutuambia machache kuhusiana na usajili kufungwa na kwa nini mashabiki wa Yanga wamepoa. Jina langu ni Saum Chamuya, kipaza sauti ni Laxy TV. Kuwa nasi, endelea kufuatilia Laxy TV mwanzo mpaka mwisho. Mzee wa Utopolo, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa, tuko bomba kabisa kama unavyoona. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu wa rehema tunaendelea kupumua na tunazidi kuhema. Kama unavyoona sasa hivi ligi imesimama, sasa hivi tuko majumbani tu.
Mashabiki wa Yanga tangu mzungu atupie wa Simba mmekuwa kama mmepoa. Kwa nini?
Unajua kwa nini nikwambie kwa nini tumepoa? Unajua siku zote unajua naweza nikatolea mfano. Unajua mwanamke kabla hajapata mimba huwaga anakuwa mpole kweli kweli na anasikitika ni kwa nini hana mimba. Ila sasa kishakipata mimba, yani mji mzima lazima mloe mate. Yani kila anakokwenda lazima ateme mate ionekane kabisa amepata ujauzito. Kwa hiyo tunawaacha hawa sasa hivi, na kweli wanapiga kelele kweli kweli na wanatema mate kweli kweli, mji mzima sasa hivi anatema mate. Na sasa hivi tumewaacha wateme mate, ila sisi tunajua pa kwenda kumkamatia wapi ili kwenda kuyakausha yale mate. Maana wanasema kwamba kuna kama miezi miwili au mwezi mmoja bado twende kukutana naye yule. Kwa hiyo tumemwacha teme mate mji mzima huu ndani ya mwezi mmoja huu. Ila tarehe 23 tunakwenda kuyakausha mate haya ambao wanatutemea mate mji mzima. Ila mimi naweza nikasema kwamba unajua yule mzungu baada ya kuja tulikuwa tunamnangananga kwamba mlangi mlangi. Sasa yule golikipa wa juzi akaamua kumgea kama zawadi ule mpira, kwa sababu kama golikipa kweli ule mpira ulikuwa sio kuna haja ya kuutema, kwa sababu alimpasia pum, yani kama kampa asante na akampa ule mpira aweze kumfunga ili mradi tunyamazishe mashabiki wa Yanga. Lakini mimi kama mimi mzee wa hip hop, mimi naona ni kawaida tu, ila mimi najua yule mahabuba wangu lazizi wangu pa kwenda kumkamatia wapi, kwa sababu hata sasa hivi unaona ligi ya safari hii kidogo kama imechangamka changamka kidogo hivi, kwa sababu msimu uliopita yani tangia ligi imeanza nilikuwa najiongozea mimi tu, dereva mimi, abiria na waweka nyuma, kwa nanga dereva nazidi kulisongesha gurudumu hili. Lakini tunaona msimu hapa 2022/23 tumeona kidogo watu wamekuja wamegusagusa lile sofa kidogo na nesa nesa. Unajua kukaa kwenye sofa na kukaa kwenye stuli jamani vitu vili tofauti. Tumemwona Masau Bwire ne mechi ya kwanza tu alivyoshinda sijui kigoli kimoja kaongoza ligi kwa masaa tu, akapiga kelele na kuambia mwaka huu yeye bingwa, mpaka mimi nikaona haya ni maajabu ya Musa. Yani wewe mechi moja tunasema wewe bingwa. Nikaona huyu acha apige kelele. Sisi tuna mechi yetu Arusha pale. Tuna mechi mbili pale. Tunaenda kunamgalagaza nani yule mshika pingu yule, mwisho siku tunaongoza ligi. Na kweli tukamgalagaza yule mshika pingu kama ulivyoona tumemchezea pila pila kukera pale, afande mwenyewe akatuletea pila lake la kusema sijui tii sheria bila shuruti. Sisi tukamwambia sisi hatuwezi kutii sheria bila shuruti, acha tukushikishe adabu wewe mwenyewe. Unaona kapewa mikadi mekundu kutokana alikuwa anacheza rafu. Mwisho wa siku anakuja kunigia Coastal Union, Coastal Union alisema kwamba anakuja kwangu mimi kulipa kisasi kwa sababu mzunguko uliopita nimemkanda ndani nje. Akasema anakuja kulipa kisasi tena sio ndani nje, amenikabidhi mpaka kombe la FA. Unaona? Kwa hiyo tukasema huyu Coastal Union acha tumgalagaze. Lakini nilikuwa nimeongoza ligi kama siku mbili tatu, tumeona hata mwenzetu Simbilisi ambaye alikuwa hajagusa ligi kwa muda mrefu, tumemwona msimu huu na yeye kaja kanesa nesa pale kwenye sofa kama hivyo anatupigia kelele. Sasa nikiangalia kwa jinsi anavyonipigia kelele yule mwenzangu Simbilisi, kwa mimi unajua nilikuwa napiga kelele kwa pointi za kawaida, sio magoli, lakini huyu mwenzangu anakuja kupiga kelele anatema mate mji mzima eti kwa pointi ya goli moja jamani. Sasa mimi ila wanasema kwamba unajua mahabuba wako siku zote sio unamweka nyuma tu muda wote, lazima siku moja moja uwe unamwangalia mbele, unamwangalia hata shape yake. Kwa hiyo tushamwangalia shape yake ipoje. Kwa hiyo mimi nashukuru, unajua angekuwa anakamata nafasi ya pili mpaka sasa hivi, mimi nahisi mpaka sasa hivi kocha angekuwa kashatimuliwa. Kwa hiyo sasa tumemwacha ongoze ligi kwa huu mwezi mmoja huu, ili mradi yule kocha tumwekeweke kwanza. Maana unajua angeweza kukamata nafasi ya pili ya tatu, wangesema huyu sio kocha ondoke. Lakini sasa hivi wamempa nafasi kwa sababu wanamuona yupo pale na ka pointi kake kale kagoli moja kakupepea kakalia kutikavu yule la mnazi. Kwa hiyo tunamwacha huyu akae ndani ya mwezi mmoja huyu kocha wao wa Simba. Ila tarehe 23 naenda namgaragaza mapema tu. Na sasa hivi mimi nishamwandalia tiketi kabisa. Kwa sababu yule kocha yule pale Simbilisi kwa mkataba walomgea wa masharti yule, achukue FA, achukue ligi kuu, achukue shirikisho, awafikishe robo finali. Sasa nani ngao ya jamii kashakosa. Kwa hiyo tayari mguu mmoja upo nje. Kwa hiyo tarehe 23, kwanza tarehe 22 usiku mimi nitatoka zangu hapa mapema asubuhi, nitaenda pale Ubungo nani pale Mbezi Magufuli bus terminal, nitamkatia tiketi kabisa ya kimbinyiko, kwa sababu najua tarehe 23 hana mwendo, kwa sababu nimeangalia hata yule mwenzake huyu Azamu juzi na yeye Na yeye kashamtimua kocha mapema, kashaona dalili. Yaani inasikitika, ilitakiwa twende tukamgaragaze kwanza hiyo Jumanne, alafu ndo wamfukuze yule kocha. Lakini wamekuja kumtimua yule kocha mapema kwa sababu wameangalia mzunguko 2021-22, wameona tumemtandika ndani na nje. Kwa hiyo sasa safari hii msimu huu sasa wameamua kumtimua mapema, maana wameona Yanga kukutana Yanga ni heri ukutane na shetani. Sasa wameona bora wamtimue mapema ili kisije kamkuta kisanga. Sasa nimemsikiliza baada ya kushinda sijui vigoli viwili, sijui kule amecheza sijui na nani mechi ya kirafiki. Kwa hiyo sisi tushangai kwa sababu hata mwenzake alichezaga kwenye Simba Day akaweza kushinda, sisi tuliweza kufunga, akatupiga kila kwamba anakuja kutupiga. Mwisho wa siku tulienda kuchukua mali sasa. Ona nilivyomgaragaza. Kwa hiyo hata yule mwenzake muuza juisi tumeona jana si juzi kacheza mechi ya kirafiki kule, kashinda goli mbili, ameweza kutupigia, usio namuita upala, kashaanza kupiga kelele, anakwambia pale viungo wa Yanga, anakwambia hawa ni babaishi. Sasa sisi tunapendaga watu kama hawa wenye kejeli na Yanga na kina Fiston Mayele na kina Aziz Ki pamoja na Big Limanda pamoja na mzee kwa kina Morrison. Tumwache sasa apige kelele kule Zanzibar. Sasa akirudi sasa siku ya tarehe Juma ngapi? Tarehe 6 Jumanne. Mimi na wasiwasi kama amemtimua yule kocha. Sielewi Jumanne atamtimua nani. Kwa hiyo mimi nawaambia viongozi wa Azamu wachague wao wenyewe, maana wale wauza malambalamba na majuisi. Kwa hiyo wachague wao wenyewe kabla ya kufika tarehe 6. Zile lambalamba wachague wenyewe, tukazichukue jumla au tununue moja moja ili na wao endelee kuuza. Kwa hiyo wachague wao wenyewe, lakini tarehe 6 hawatochomoka, hawatatokea hata mlangoni, hata chembe.
Sawa, mashabiki wa Yanga, usajili umeisha. Unafikiri kwa usajili ambao mmeufanya unaweza kuwafikisha pale ambapo mashabiki wa Yanga mnatamani kufika?
Na ndio maana ukimsikiliza Engineer Hersi wakati anaapishwa kuwa rais wa Yanga au mwenyekiti wa Yanga, alishasema kabisa kwamba anataka itoe Yanga hapa ilipo na kuifikisha mbali. Sasa kuifikisha mbali kwa sababu ligi kuu tushabeba sisi pale, ukienda kwenye klabu ya Yanga mpaka kabati lenyewe limepinda kwa kubeba makombe kuanzia ligi kuu, FA, Zanzibar tumemwachia kile kikombe cha miguu ya kuku yule mwenzetu abebebebe na yeye, maana huko kwenye ligi wana chake. Kwa hiyo tumechukua kombe la ligi kuu la FA mpaka tumechoka, tunaona chefuchefu. Kwa hiyo sasa hivi tunataka twende mbali. Sasa twende mbali wapi? Tumemwona mwenzetu katika misimu minne kaishia robo finali. Sasa sisi tunataka tukavunje rekodi kwamba tunataka tuingie robo finali, nusu finali, tukaingie mpaka finali, tukachukue kombe la Afrika, tukachukue na kombe la shirikisho. Tuje tuijengee heshima kwamba hii Yanga ya sasa hakuna. Ndio maana hata sasa hivi Yanga sio, yani ingekuwa inawezekana Yanga sio kucheza ligi ya Tanzania, yani itakuwa sasa hivi icheze na Manchester, Arsenal, Barcelona, Chelsea. Na ndio maana ukiangalia sisi uwaga tupendi sana maana wale wenzetu wana mambo yale, wakishaona Yanga kafanya na wao wanataka kuyaiga. Kwa sisi hatufanyi kwa mambo ya kumuiga yule Simbilisi. Kama unavyoona mimi nimemleta mtu kutoka Newcastle, unaona bana. Sasa Simbilisi na wao walivyoona tumeenda kuvunja rekodi kumleta mtu kutoka Uingereza Bernabeu kule kwa kina yo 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 you please your football, unaona. Sasa na wao Simbilisi wakaona bora na wao sasa wasafiri waenda kamlete mzungu. Sasa kwa bahati mbaya, unajua hizi rangi nyeupe, wengine wanatumia vipodozi, unaweza kukuta mwingine mweupe lakini unakuta mlangi. Kwa hiyo wamemchukua yule mlangi, na yule mlangi jamani, mimi nilikuwa naongea juzi na huyu wa nani meneja wa sensa, amesema yule mzungu ambaye amemsajili Simba sio mzungu, sio yule pale alikuja kuleta vifaa vya sensa. Sasa wale Simbili, sasa kwa bahati mbaya sasa yule jamaa alikuwa amevaa jenzi ya timu ya kule. Sasa Simbilisi walipomwona uwanja ndege wakajua huyu mcheza mpira. Kwa hiyo sasa tunawaacha wateme mate mji mzima huu. Sasa huyo mzungu wao, tukiangalia ile mechi ya Simba na ile Simba Day, jamani, mpaka dakika 90 hajagusa hata mpira. Na ndio maana niliwaambia kabisa mwenye clip ya mchezaji, mwenye picha au video ya yule mzungu wa Simba akiwa na mpira aje achukue nyumbani kwangu 100,000. Ikaja ile wamekuja, tumekuja kucheza nao sisi. Anabaki anamshangaa Mayele tu. Mpaka siku ile anabaki anamtazama Mayele anavyotikisika na zile sita. Mpaka anafunga goli anatetema. Mzungu naye anatamani kutetema, nikamwona naye kidogo anafanya fanya hivi. Unaona bana. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wale wanapenda kutuiga sisi, kwa pale hamna mzungu kama waamini. Tarehe 23 sio mbali. Akinifunga mzungu yule jamani, mlangi yule jamani. Bwana, naomba nikabe uwanjani pale. Kila mwana Simba anampa 50,000 50,000. Pale pale uwanjani nitakuwa kamili gado kama nilivyokueleza na ahadi mbili. Kuelekea mechi ya Simba naenda kukata tiketi pale Mbezi ya Kimbinyiko kwa ajili ya yule kocha wa Simba. Najua tarehe 23 ana mwendo.
Nitakwenda pale, nitakwenda na tiketi yangu pale uwanja wa ndege, nitakwenda nani pale uwanja Taifa, nitakwenda na begi kabisa, tunamgalagaza pale biashara ishaiko. Kwa sababu kuamkia tarehe 23 na hisi kuna mabegi kama alikuja manne, mawili tayari shatanguliza uwanja wa ndege. Na moja haya mawili nitakwenda nao mimi pale, tunamgalagaza pale biashara ishaisha. Na yule mzungu mwingine akitufunga hiyo tarehe 23, kila mwana Simba naomba nikabe pale pale uwanjani kama mzee wa hip hop, kila mwana Simba nampa 50,000 50. Hiyo nina imani kabisa na kikosa sasa. Na safari hii kwa mzunguko uliopita mpaka dakika 9 mpaka nakwenda kukabidhiwa ubingwa. Simbilisi nikihesabu msimu uliopita nimemdunda mara mbili. Nimemdunda kwenye ngao ya jamii, kwenye huku kwenye ligi kuu nikamsamehe. Tukatoka sare mzunguko wa kwanza, tukatoka sare mzunguko wa pili, nikamweka kipole. Kwenda kuchukua, kwenda kuingia kwenye finali pale Arusha, nani Mwanza. Unaona nilivyompa chake pale. Chichi, na waga simpigi goli nyingi. Yule waga namkandamiza moja, turudishe nurudishe, pi, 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 mpira umeisha. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba mimi Simbilisi kwangu akijaga kwangu waga nifue. Tumeona ameenda kuzurura kule. Unaona ndio maana sisi tunakwambia hatutaki sisi kushindana na wale. Wameenda kuzurura kule, wameshinda sijui juzi na wale nani si goli 4, wanatupigia kila nakwambia hizo salamu kwa Yanga. Sasa hizo salamu za Yanga kwenye Simba Day, si walishinda hivyo hivyo, sisi tulifungwa, lakini mwisho wa siku kwenye kuchukua mali unaona nilivyomtandika pale. Kwa hiyo tumwache aende kuzurura kule, kwanza akakutana na wale Asante Kotoko wale. Asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaanzia kikosi cha kwanza wote wapo kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo kayakuta pale malonya lonya, ndio maana kaamua kujipigia tu, unaona. Kwa nini asingeenda mapema kabla wachezaji hajaitwa kwenye timu ya taifa? Amevizia wachezaji wapo kwenye timu ya taifa ndo anakwenda kule. Kwa hiyo tumwache apige kelele, lakini tunajua Lazizi wetu huyo atakuja tu kwa Mkapa. Na safari hii tunataka tutangaze ubingwa, tunataka tuchukue ubingwa tukihesabu na pointi za Simbilisi. Safari hii hatoki salama, kwa sababu nikiangalia pale Simbilisi, sio nipa kupenyea mimi, nakwambia msimu niko kamili gado. Bwana, kuna vilabu vingine sasa hivi vilivyosimama ligi wanaona afadhali. Sasa hivi ligi inakuja kwenye wanaomba yani hata jua yani lisiteremke lisichomoke yani wanaomba ligi isimame kabisa, waseme ligi imeisha, kwa sababu wanapokutana na Yanga wanajua Kisanga, wanamjua Fiston Mayele, kwa sababu ukiangalia ile tulivyokutana nao ile tarehe 13, mashabiki wa Simba dakika 90 kumaliza pale. Dakika sijui alivyotandika Mayele goli la pili. Kila mwana Simbilisi naangalia jukwani naona washaanza kupukutika, wa Mbagala, wa Mtongani, wa Kijichi, wa Gongo la Mboto, Chanika, wote washaanza kusanuka, wametoka huko kwa waandishi habari wanalia. Wanakuambia jamani kila siku tufunge Mayele. Jamani sio Mayele wa sisi bora, sisi wa kushindana naye msimu huu 2021-22 hakuna, wa kushindana 2022-23 hakuna. Mimi nipo kama nilivyokueleza. Malengo ya sasa sio kubeba ligi kuu tu, sio kubeba shirikisho tu, tunataka tukachukue kombe la Afrika, kombe la Afrika. Bwana, lazima piga garagaza, piga kifurufumbi alichojisemea Makonde, kichimama Nchale, kichimama Mpedo. Nimekwambia kombe la Afrika langu mimi msimu huu. Acha ratiba nishaipata tayari. Tarehe 6 na mgaragaza huyu lambalamba kama nilivyomweleza, achague mwenyewe, tuchukue jumla au tununue rejareja. Tarehe 9 bila kukosea tunakwenda kumgaragaza huyu mwalo kimbia vita kule. Yaani Watanzania kweli tuna bahati, kwa sababu ukiangalia hata timu ya taifa yenyewe mechi mzunguko wa kwanza imecheza zote hapa hapa. Kwa hiyo hata sisi tumeona kule kwao Sudani kuna vita kule. Kwa hiyo mechi zote wameomba tucheze hapa. Kwa hiyo huyu hatotoka salama kwa Mkapa. Na mgaragaza zote, tena si chini ya goli 3 4, zote nampunyua mimi. Tukitoka hapo narudi tena ligi kuu, huyo nishamgaragaza Zahala. Nikitoka hapo narudi kwenye ligi kuu na kwenda kukutana na mtu ambaye tena kashanigia point mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili. Kamtibwa kanaenda na kagonga gonga pale kama unavyo kakashajifia. Naenda na kagonga gonga. Baada ya hapo namrudia tena yule yule Zahala, na mgudulia mbali, namsubiria sasa kati ya yule nani yule nani alocheza naye Simba yule, wale waumini wa kanisa wale St Joseph wale. Namsubiria yule au mwingine yoyote aje, hata Arsenal aje, namsubiria yule. Baada ya hapo wakati namsubiria kule kati ya Arsenal au yule nani kati ya wale nani wale St Joseph waimba kwaya. Na mimi nitakuwa na safari zangu naenda kule EF. Kama unavyoona EF juzi juzi kaliporomoka daraja, tumeona juzi tena kamepanda mpaka sasa hivi siko na point ngapi sasa kupepea, nasikia kananing'iniza mkia kama embe huko. Kwa hiyo unaona naenda kukagaragaza kale, alafu nasema kwamba hivi tarehe 23 ni lini? Yaani nakuwa najiuliza sasa tarehe 23 ni lini? Twende tukamfukuzishe kocha kama mwenzao walivyomfukuzisha mapema. Kabla tujamgaragaza washamfukuza kocha. Sasa huyu Simbilisi nakwenda namgaragaza. Eh bwana, naye mwendo shako bye bye Tanzania tu, nasema mwaka huu bila kifuru fumbi nawapelekea Simbilisi tarehe 23.
Sawa.
Jumapili tunaona imecheza Taifa Stars dhidi ya Uganda, lakini mashabiki hamkuwa na uzalendo wa kujitokeza kwa wingi. Hiyo ni kwa nini?
Ai bwana, yani uzalendo upo. Unajua kuna kitu kimoja hapa. Unajua Tanzania ni moja kati ya nchi ya amani sana, na sisi wenyewe tunapenda kwenda sana kuishangilia timu ya taifa na tunapenda kwa wingi, na katika timu ya taifa ambao wanaujaza ule uwanja kwenye timu ya taifa ni Simba. Na ndio maana ukiangalia wanasema timu ya wananchi, hata ukiangalia hata kwenye sesa wanakuambia kama mwananchi, na ndio maana ukiangalia hata huu mwezi mzima, si wiki mbili hizi, wote sasa hivi tunajiita wananchi sasa hivi. Hata wale Simbilisi wenyewe wanajiita wananchi sasa hivi, unaona bana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sasa hii sensa bora hata ingeendelea endelee kuwa kuitwa wananchi kuliko kuitwa wanyama, kwa sababu kama watakataa kujiita wananchi, kama watajiita wanyama, ole wao watakuja kuwekwa kwenye kundi la wanyama. Kwa hiyo unaona hii timu ya taifa unajua tunaipenda, lakini kutokana na mambo ambayo yanatendeka sasa hivi ndivyo sivyo. Yani kuna uongozi mwingine hawaji kuongoza vilabu bali wanakuja kuongoza klabu, kwa sababu yanatokea maamuzi mengine hayana kichwa wala miguu. Sasa na sisi tunasema kama yataendelea hivyo hivyo, sisi tutakuwa tunaangalia mpira zetu bandani. Kwenye timu ya taifa sasa tuende, tutakuwa tupo nyumbani, ila tunaiombea timu ya taifa ishinde. Ikifungwa haya, ikishinda haya, lakini kiukweli unavyokuwa kiongozi wa mpira, yani sana sana TFF, ukiwa rais, inatakiwa usiegemee ubavu mmoja, lakini wewe mtu unajionyesha zaidi kabisa kwamba wewe unaipenda timu fulani, na sisi tunasema kama utakuwa hivyo, na sisi tunasema hivyo hivyo. Kama siku ile ukiangalia pale mechi ile ya Kosi, mtu anajionyesha kabisa kwamba anaipenda timu fulani, na kati mambo kama haya hayatakiwi hata kiwe kitimu kidogo kidogo, inatakiwa usijionyeshe kwamba wewe unapenda timu fulani. Wewe sema wewe ni rais wa vilabu vyote, lakini wewe unaonyesha kabisa kwamba wewe unaipenda timu fulani. Sasa hii ni mbaya. Kama wewe unapenda timu fulani, basi acha uongozi, nenda ukawe mwanachama wa kawaida, unaona. Lakini mimi naweza nikasema kwamba mimi unavyoona mimi ni Mtanzania halisi, kwetu Iringa tu, wala hata upate hata shida. Ukiuliza Wahea wagombea katika nchi hii, unapata Mnyarukolo kabisa kutoka Iringa pale kwa mkoa ndio alogombea nchi hii. Unaona, ukienda hata kwa Mama Samia Ikulu pale unakutana na picha ya Adam Sapi Mkwawa ndio mgombea wa nchi hii, bara tena sio nchi hii, bara la Afrika lote. Lakini yanatukera haya maamuzi ambao yanatokea na waamuzi ambao wanatokana na shirikisho letu la mpira. Kwa kweli wanaboronga waongozi vilabu, wanaongoza klabu. Kwa bora watuambie mapema kabisa wanapogombea madaraka kwamba bwana mimi siji kuongoza klabu na kuja siji kuongoza vilabu, naongoza klabu. Basi ieleweke moja kwamba huyu anapenda timu fulani. Kwa hiyo sisi bwana timu tunaipenda timu ya taifa kweli kweli, lakini uongozi mbovu na sisi tunaamua kumwachia. Akiondoka tunajaa tena, ila kama atakuwepo na sisi hatuendi. Hey, huo ndio ukweli kabisa kama sisi wananchi. Na ndio unakuta wananchi hatuendi uwanjani. Tunaona uwanja jeupe pale, lakini tukienda Sinyomi wale Simbilisi hawana ubavu wa kwenda, kwanza hela zenyewe hawana. Kwa sababu ukizungumzia kwamba watu wenye hela hapa duniani ni Yanga, na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga sio mashabiki, ni wanachama, unaona ba. Lakini ukija pale Simbilisi, hoya hoya, hawana hata kadi wala kipeperushi. Ukitaka uamini, yani unavyokuja hapa huji kwa mzee wa hip hop aka Muhehe kwa kusema ni shabiki. Mimi ni mwanachama, na ndio maana naongea kwa kujinafsi na kutamba. Kuashiria watu wakasema, "Oh, mbona naongea kadi haonekani?" Sasa tutakaje porojo. Unaona hii? Hii ujue hii haitolewi kwa wakala ujue. Watu wanasema oh inatolewa kwa wakala, sijui haitolewi kwa wakala. Unaona kuna picha yangu kabisa hapo. Na hii kuipata kadi hii unapitia kwenye matawi, unaenda na barua tatu kama unaenda kuomba kazi, unakwenda pale na passport, unakwenda pale na kitambulisho cha taifa, unakwenda wapi kwenye matawi? Kwenye matawi wanakuorodhesha pale na picha zako tatu, unapeleka, wanapeleka makao makuu ya Yanga. Ndio unapata hii Yanga African Sport Club kadi ya mwanachama 2020 tarehe imetoka tarehe 22, imetoka tarehe 2 mpaka tarehe 25. Mashaka Kapingo, unaona bana. Huku ukija daima mbele nyuma mwiko. Kwa mimi ni mwanachama, sio mpiga kelele kama wale Simbilisi, lakini nikiwaangalia wale Simbilisi wapiga kelele tu, kwa sababu mimi naona ile klabu wanaifilisi tu, kwa sababu nikiangalia wale wengine wanapigaga kelele, wanaipenda Simba. Ukifika mwisho wa mwaka, mimi nikifika mwisho wa mwaka, si mwisho wa mwezi, sijui miezi miwili mitatu bana, mimi naingia benki. Baba anaenda kuichangia klabu mimi, iwe 10,000, 20,000, laki, 200,000 naenda kutoa mimi. Lakini wale Simbilisi wanabaki kupiga porojo. Ikifika kwenye ile miaka kwenda kulipia kadi, wanajificha nyumbani amejikunyata. Sasa klabu itapata wapi pesa? Kwa hapa mimi unaongea na mwanachama, na ndio maana hii inaitwa karibu nyumbani tujuane. Lakini kule Simbilisi wanakuambia bwana tunakutana uwanjani, ila kwenye mambo ya malipo kuichangia klabu wanatengana. Unaona je? Kwa Kwanza mimi siongei na mtu ambaye shabiki oya oya. Mimi ni mwanachama, nitakwaje mtu ambaye ni mwanachama ambaye anaweza kuifaidisha klabu? Mimi sasa hivi natambulika na uongozi wa Yanga, na ndio maana mambo yote yanavyotendeka pale Yanga mimi napata taarifa mapema. Ni kama kuna mkutano wa viongozi wa Yanga wanachama, mimi napata taarifa mapema kwenye simu, naona message ya klabu ya Yanga. Lakini wale wenzangu labda sikiliza kwenye redio, wasiposikia kwenye redio biashara ishaisha. Kwa mimi ni mwanachama, sio kama wale wenzangu oya oya. Kwa hapo naongea na mwanachama wa Yanga da Africa. Ligi imesimama, watu washapumzika, tumempa mwezi moja apumue, ateme mate. Tarehe 23 tunamgaragaza, biashara ishaisha, kocha huyo bye bye of Tanzania, daima mbele nyuma mwiko. Karibuni Majoe.
Shukrani sana.
Eh bwana, poa poa.
Asante sana. Mtazamaji wa Laxy TV, huyo ni mzee Utopolo, ameongea mengi pamoja na kuonesha kadi yake kwamba yeye ni mwanachama rasmi wa Yanga Sports Club. Jina langu ni Saumu Chamuya aka Shabiki Mtoto, nafahamika hivyo kule Instagram. Nyuma ya kamera ni Inostam aka Fundi Mtoto, anafahamika hivyo kule Instagram.
Majirani!